Mshambuliaji wa kimataifa wa timu ya taifa ya DRC Congo ambaye anaichezea klabu ya Yanga, Fiston Mayele, siku ya Alhamisi aliondoka nchini kuelekea DRC Congo kwa mapumziko mafupi huku akisikilizia ofa yake ya kwenda nchini Sudani baada ya matajiri wa Kiarabu kuweka mzigo wa maana wakimtaka akaitumikia klabu ya Al Hilal kwa msimu ujao. Fiston Mayele aliyemaliza kama mfungaji bora ndani ya klabu ya Yanga, taarifa zinasema kuwa Wasudani hao wapo tayari kutoa dola 200,000 zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania kuweza kununua mkataba wa Mayele ndani ya Yanga, kisha kumpa mchezaji huyo mkataba mpya wa miaka 4 ambao utakuwa na thamani ya dola 90,000 kwa kila mwaka, mbali na mshahara wa dola 7,000 kwa mwezi, sambamba na usafiri, malazi na bonasi nyingine nono. Mmoja wa viongozi wa Al Hilal aliwasiliana na viongozi wa Yanga na hata kumdokeza mchezaji mwenyewe, lakini viongozi hao wa Jangwani wameendelea kuweka msisitizo ya kuwa hawamuuzi Mayele kwa vile wana mashindano ya kimataifa msimu ujao.